Habari ya muda huu. Sasa tunaenda kuendelea tulipoishia pale kuconfigure na kila kitu kukaa na kuweza kutuma email. Lakini pia kuna kitu ambacho hatukuweka, tunataka tutesti hizo email kama zina security, lakini hatukuweka. Kwa hiyo tunataka tufanye analysis kwanza ya hizo email security, ambayo email security ni ziko tatu. Kuna SPF, kuna DKIM pamoja na DMARC, ambayo ni SPF ni Sender Policy Framework, yenyewe inafanya kuangalia ile kuverify sender kama ni server ipi itatumika kusend hizo mail katika domain husika. Na kuna DKIM. DKIM wenyewe inatumika kufanya integrity pamoja na kuangalia authenticity ya ile email. Inafanya digital signature hii DKIM. Lakini kuna ingine inaitwa DMARC, ni domain based message authentication and reporting and conformance. Yenyewe inafanya kuangalia mfano sasa ile email ikifail, sasa ile server ifanyeje, ile mail server ifanye nini kutokana na hiyo mail kufail, au authentication kufail, mail kufail kwa sababu ya authentication, labda i reject au ifanyaje, au ifute au ifanyaje. Kwa hiyo DMARC ndio inafanya hivyo, lakini ina base kwa hizi. Kwa hiyo hata ile authentication pia itakuja kuangalia kwa kutumia DKIM na SPF. Maanake hapa tunatengeneza policy za hiyo message ifanye nini. Hiyo ni DMARC, ambapo hapa anasema ni, tukiangalia hapa kidogo maelezo yake, DMARC anasema is like the boss of SPF and DKIM. It takes the rule from SPF and DKIM and make a big rule book. Anasema hii, this rule book tells everyone what to do if an email from your domain doesn't follow the rule. Kwa hiyo inaangalia ifanye nini kutokana na zile kama haijafuata hiyo rule, pamoja na kutengeneza ripoti ya kwamba hii email imekuwa fail kwa sababu gani na gani. Hiyo ni katika DMARC. Lakini DKIM yenyewe inafanya is like a secret note inside your email, maana yake inatengeneza digital signature. Alafu hii SPF yenyewe inaangalia who can send email for you. Okay, email server itakayotumika kusend email ni ipi? Sasa tukija kwa tujaribu kutuma email, alafu tuone inavyokuwa. Tuingie kwa Google. Kwa hiyo tukiingia hapa tujaribu kutuma message, labda tucompose, tuende kwa jaribu kucompose, tuende kwa Apollo at csbfree.com, tuseme ni security Tuma, jaribu kutuma, ilikuwa sent. Unaona tumeshatuma, imeenda kwa Apollo. Sasa tukija hii hapa message iliyokwenda. Sasa tukija kwenye kuiona ile message katika directory la mail directory ya Apollo, tukija tunaiona hii hapa mail. Sasa tunatakiwa tuchukue hizi email header tuweze kufanya analysis ya kuangalia kama kuna mail security katika hiyo mail server yetu. Cha kufanya hapa, kwa hiyo cha kufanya hapa tuta jaribu kucut tuone zile email header za hiyo email iliyotumwa. Alafu tujaribu kuchukua hii. Sasa tukichukua hii, sasa tutachukua hii header ya ile mail iliyotoka kwa Gumbo na nini, maana tutakopi hichi, tutakopi hichi ni content ya hii file, alafu tutafanya analysis ya kuona kama ina security. Sasa tutatumia vitu viwili katika kufanya kufuatilia hiyo testing. Tools tutazotumia ni ziko mbili. Ya kwanza kuna MX Toolbox, MX Toolbox ni MX Toolbox, na ya pili ni DMARC Tester. DMARC Tester. Kwa tukikopi ile email header tunakuja kupaste hapa, afu na tuna analyze hiyo header. Tunavyo analyze itatupa majibu ya kwamba zile email security ipo. Cha kwanza hapa juu unaona kwamba katika information za SPF, DKIM na DMARC inaonyesha red, maanake hiyo hamna record ya DMARC, SPF alignment hamna na nini, maanake tunaona kwamba email security hamna. Na huku chini anakuonyesha kwamba email imetoka wapi kwenda wapi. SPF and DKIM information. Anasema no record published, no record found. Anasema no record found. DMARC hakuna. SPF DKIM, no DKIM signature header found. There must be at least one aligned DKIM signature for a message to be considered aligned. Kwa hiyo tunaona kwamba katika hii hatuna hizo email security ambayo ni SPF, DKIM na DMARC. Tukija pia kwenye tool nyingine, DMARC tester, tutachagua tutaenda kupaste email header ile ile iliyo copy, tutapaste hapa after start analyzing the header. Tukianalyze header itatupa huku, ndio inaweza ina analyze upande wa kushoto ina analyze, na upande wa kulia inatupa majibu ya nini kimepata na nini kiko hapa juu. Anasema hi mail server, my host is hiyo and you wanted to deliver an email on behalf of Gumbo@csdfui.com.
Kwa hiyo sender anaonekana ni Gumbo. Hiyo ni connection parameter, kitu cha kwanza. Katika SPF ina running SPF, tuone na yenyewe itatupa majibu gani. Kwa hiyo kwenye SPF domain inatuonyesha kwamba domain ni csd4.com. User identity hiyo from authentication result none, maanake authentication result hakuna. Tukienda katika DKIM, message header, message body inatuonyesha katika DMARC inatuonyesha kwamba domain ni hiyo csd4.com. Katika DKIM na yenyewe inafanya analysis. Inatuonyesha authentication katika DKIM hakuna, result none. DMARC inasema I couldn't find a DMARC policy at dmarc.csd4.com. Kwa hiyo hakuna pia policy iliyokuwa defined katika hii domain. Na tuone mpaka mwisho. Sema policy imekuwa rejected. Nasema your domain currently does not have a DMARC policy which is essential for email security and deliverability. Without DMARC, your domain is vulnerable to spoofing and phishing attack. Kwa hiyo tunaona katika inaweza kuwa vulnerable to spoofing and phishing attack, and the email may not be reliably delivered. We strongly recommend implementing a DMARC policy as soon as possible.
Halo,
In the meantime, we will proceed with the validation as shown in DMARC result.
halo,
Kwa hiyo
jambo, shikamoo.
ndo hivyo. Kwa hiyo tumeona kabisa email security haipo,
Shikamoo mama za huko.
tumeona haipo.
Jana mna enjoy tu. Iko poa.
Kwa hiyo imefeli, no DMARC record found,
Kwa maeneo huko
no DMARC found. Kwa hiyo hii ndio inaweza kukuonyesha hiyo kutesti mail security katika email server yako.
muunganiko wanaita hiyo.